The best female rapper in Tanzania. Rapper wa kike ambaye ni mkali labda kuliko wote Tanzania.
Until now.
Ni kweli.
Yeah. Hujaona rapper yoyote yule ambaye anafanya poa right now?
Wapo wanaofanya poa right now, lakini ni kawaida pia.
Mm.
Kawaida. Kwa sababu gani? Wanafanya na mimi niko pembeni, sawa, lakini bado hawajafikia level nilokuaga nayo mimi mpaka Nazungumzia yule Sister P anakuja DJ, achana nao.
Level ipi unazungumzia?
Wa mimi kama nilivyokuwa nikichukuliwa, nikikubalika, nikiwa na watu wangu, hakuna ambaye ameshika ile nafasi mpaka leo.
Nakumbuka 2018 ulisema hakuna ambaye ameshika nafasi yako, na leo unazungumza kwamba mpaka leo, na ukasema labda au pengine umtoe wewe mwenyewe ndo anaweza akaja akachukua nafasi ya Sister P.
Yeah.
So nataka kujua leo ni 2021, kuna hizo plani za Sister P sasa kumtengeneza yule ambaye anaamini ataweza kuwa na uwezo kama ambao yeye alikuwa nao na pengine kuichukua ile nafasi ambayo wewe unaona bado hakuna rapa yoyote wa kike ambaye ameichukua nafasi mpaka sasa hivi.
Hiyo michongo ipo, lakini si mpaka iwe tayari kwa ajili ya kwenda. Kuna watu wapo, sio tu wa kike, wengi tu wapo kama sasa hivi wanafanya fanya mazoezi, tunaandika. Sio kwamba kazi hatufanyi, kazi tunafanya, lakini sisi hatuforce kwenda mjini wenyewe mnaita. Sisi hatuforce kwenda, sisi tunataka twende wenyewe kiurahisi.
Hautaki kiki wewe.
Mimi sitaki kiki, sitaki kulazimisha. Ndio maana unaona nakaaga tu. Wakati ukifika fresh.
So kuna hizo plani za kuja kumtoa msanii wako wa kike, rapper wako wa kike ambao unaamini anaweza kaja akachukua nafasi ya Sister P?
Vibaya mno, na yupo ndo naendelea kumweka sana, nataka akija aje mazima.
Okay.
Oh, yeah.
Kwa sababu hata mimi nikisema nitulie, yeye akiwa anafanya ataendelea kukuza brand yangu.
Kuna siku tu Oh yeah.
Yeah.
Kuna siku tulipiga story na Femi One kutoka Nairobi, Kenya. Tulimuuliza swali kwamba kuna marappers wa kike ambao wewe kwa upande wako kama Femi One unawaogopa kwa muda huu. Femi One akasema kwamba hajaona. So far alikutaja wewe, akasema anakumbuka zamani Sister P a little bit na mtu ambaye kidogo na uwezo kusema kwamba ni rapper wa kike mkali.
Yeah.
Je, ukipata zari labda kufanya ngoma na Femi One, uko tayari kufanya naye collab sasa hivi?
Kiukweli kama nilivyosema, mimi unajua sipendi uongo, sipendi unafiki. Huyo mtu unayemtaja kwanza bado sijamjua. Mimi siku hizi niko nyuma sana kwenye kusikiliza radio, kwenye kuangalia TV. Ukiona mtu nimemjua basi huyo mtu ujue ni hatari, kwa sababu sina muda kiukweli. Kwa kuna vitu vingine mnakuwa mnaniuliza, mimi nakuwa na ugeni navyo.
Kwa hiyo Femi One humjui?
Yaani simjui kiukweli, na sio kwa sababu tu, lakini kwa sababu sina muda kweli sasa hivi wa kusikiliza radio wala TV.
Kwa nini?
Ila ukiona mtu nimemjua basi ni kupitia watu.
Unafanya business gani? Unafanya biashara gani ambazo zinakufanya unakuwa busy?
Sio busy tu, ni kwa sababu sitaki kusikiliza hivyo vitu, kwa sababu naona vinanichanganya tu, watoto wanazingua.
Wanazingua nini yani? Haufurahishwi na muziki ambao unaendelea sasa hivi?
Yes.
Okay.
Ila kuna wale watu wanaofanya vizuri, wale napataga muda wa kuwasikiliza.
Oh, yeah.
Sio kupitia radio, sio kupitia TV. Mimi naweza nikaenda sehemu nikakuta ngoma inapigwa. Nikaisikiza kidogo, nikasema ngoja. Nikaenda tena nikitembea nikisikia tena mara mbili, mara tatu, mara nne.
Inakuchukua.
Basi ndo naitafuta sasa. Nikiitafuta nasikiliza. Nikiona kuna jambo tutasafiri pamoja, una mimi nakushusha pale pale naendelea na safari.
Wewe unadhani watoto wa kike wanakwama wapi kushindwa kufikia labda ile nafasi ambayo wewe unahisi Sister P aliweza kuifikia? Unadhani sasa hivi watoto wa kike wanakwama kwenye kitu gani?
Kufikia nafasi yangu? Kipindi kile kazi ilikuwa kazi. Sasa hivi sio kazi. Sasa hivi watoto wameka kiki mbele. Muziki wa sasa hivi kama hivyo umekuwa kiki kiki ili mtu aweze kutembea. Mipango imekuwa mingi. Nikisema mipango namaanisha mtakuwa mnanielewa, ili mtu uweze kusogea kuna vitu vingi vya kusogeza.
Okay.
Vingine vinakuwaga chini ya kapeti ujue. Sasa unakuta mwingine ni mgumu kwenye mipango hiyo, mwingine mwepesi kwenye mipango hiyo. Alafu pia kwa sasa hivi mziki wa sasa hivi mimi napendaga kusema kweli, mziki wa sasa hivi watu wanaangalia sana hela. Kama huna hela huwezi kwenda. Japokuwa sio wote, kuna wengine Wanyamwezi. Kama Mnyamwezi wangu hapo. Sio mtu wa makozi yani. Yaani mkielewana tu fresh mmetembea.
Kizazi.
Tena ana shida. Sasa unakuta mwingine anakuwa mambo mengi, tunafanyaje sasa nini? Sasa unakuta hauna sasa. Alafu yani hauna hela afu sio mtu wa watu. Ni ngumu sana kwenda. Kwa hiyo Sasa hivi kina kona nyingi.
Kona nyingi.
Kwa hiyo sasa hivi wanashindwa kwa sababu ya vitu kama hivyo, kwa sababu kipindi kile sisi watu walikuwa wanaangalia kazi nzuri. Yes, ikiwa kazi nzuri inapewa support vizuri. Alafu hatukuwa wengi sana. Sasa hivi wamezidi kuwa wengi. Sasa hivi mtu Sijui nisemeje. Mwingine unakuta kipaji chake
Very true.
Mm.
ni kufungua geti, anataka kuimba.
Mm.
Mwingine ni mtu wa garden anataka kuimba. Yaani muziki sasa hivi kila mtu anataka kuimba.
Bwana.
Okay.
Eh.
Akati afande alisema inatosha, wengine mbaki mashabiki, tukiimba wote nani atamshabikia mwenzake? Kwa hiyo unatakiwa uangalie kama una talent tunakukaribisha, karibu, lakini sio ufosi ili nayo uweze, kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa wa kufosi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nishakupa hela yangu, ujue utapiga tu nyimbo yangu.
Mm.
Na ukipiga kila siku watu wataisikia, mwisho wa siku wataielewa hata kwa kulazimishwa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Okay.
Kile ndio kinachochanganya.
So unadhani katika hao wachache ambao wapo, watoto wa kike ambao unahisi hao wachache ambao at least huwa unawapa hata sikio unaenda nao kwenye safari moja, achana wale ambao huwa unawashusha njiani. Ni kina nani at least hata wawili ambao unahisi hawa kidogo wanafanya vizuri na mimi naweza nikaenda nao kwenye safari yangu?
Wananikaribia karibia.
Sasa hata mimi mwenyewe si hao unaosema wana hip hop.
Mm.
Mimi wana hip hop nawaelewa ndo hao hao wawili nawajua kama Chemical na huyo Rosary.
Nani?
Ndio
Mm.
Chemical na Rosary.
maana nakwambia mimi sasa hivi nimekuwa nyuma sana. Sijui kama kuna watu wengine. Mimi
Okay.
Mm.
sielewi.
Lakini Sister P, unajua kuna point hapo ulisema kwamba sasa hivi wewe sio mtu sana wa redio, sio mtu wa muziki huu. Tunaamini mara nyingi inabidi usikilize muziki ambao una trend sasa hivi ili at least uone wapi mimi na mimi naweza nikapenya ili niweze kurudi katika chat. Sasa unaposema kwamba hausikilizi sana redio, hata Femi One ufahamu, waoni kwa namna moja au nyingine ni ile spidi ya sasa hivi ya game ilivyo ni kama inakuacha hivi kidogo.
Mimi nikitaka kutoka sio lazima nichungulie, mimi natoka tu. Si kama hivi nimefanya jambo langu nikamtumia mnyama akaniambia tunaruka nalo. Sasa kwani lazima nichungulie?
Eh?
Sio lazima.
Sasa huenda muziki unaoimba ushapitwa na wakati. That's why nasema uwe unasikiliza, uwe upgraded, yani kwamba okay, muziki sasa hivi una trend ni huu, labda kibiashara ni huu, na mimi inabidi niufanye ili niende mjini. Unaweza kumcha kitambo, ndio mashavu yamedondoka, mwisho siku kazi inayokuja ni ya mwaka 2002.
Atanchana yule, unamwonaje? Atanchana yule.
Umeipangua hiyo Sister P.
Atanchana yule. Lakini nazielewa, yani kuna baadhi, si nimekwambia?
Mm. Mm.
Kama juzi huyu mtoto mnamuita Jay Melody sijui na ngoma yake ile ambayo imechanganywa uwindi uwindi.
Mm. Ubahuru. Ubahuru.
Yule alinivuta mwanzo mwanzo kwa ajili ya vile vitu vilivyogongwa.
Mm.
Okay.
Lakini nikawa nikienda kwa mdogo wangu nikifika nasikia hai mimi. Kidogo navutiwa afu naachana nayo. Mimi nikwambia sikufuatilii ujue.
Mhm.
Tena nikaja naenda tena sehemu nyingine nakuta hai mimi. Nikasema hii nini? Kwa vipo vitu kama hivyo, nikienda tena huku huyo huyo nikasema mtume.
Ai mimi.
Hebu ngoja kwanza nimwangalie kumsikiliza, kumbe yule mtoto kaimba vizuri, nimeipenda, niko naye.
Mm.
Kali.
Kwa hiyo taratibu, mimi sio mtu wa kushoboka, nimesikia kazi niende nayo hapo hapo, hapana.
Mm.
Mimi nataka mpaka ihangaike kwanza ya kuniconvince mimi nielewe.
Okay.
Ndio.
Kwa mfano kama huyo mtoto.
Kwa hiyo
Mm. Jay Melody.
Jay Melody.
Mm.
Hivyo kila nikienda nasikia hicho kimelodi chake, ai mimi nimefika.
Ya mimi.
Naona hatari.
hatari kabisa.
Hem tuone sasa huyu mtoto kweli kafika wapi?
Amefika wapi?
Basi nashukuru Mungu akaingia.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba siwafuatilii, nafuatilia kile kitu ambacho kina nakisikia sikia kila muda. Sitaki nikisikilize eti Omi anatambulisha ngoma leo ngoja nisikilize. Hiyo mimi sina.
Mm.
Kwa hiyo akianza tu pa pa pa, kitu kizuri unajua hata kwa mbali kinakukamata.
Yeah.
Mm.
Kishika kidogo mimi naachana naye.
Mm.
Kwa hiyo naendelea yani ngoma yenyewe ndio inatakiwa initafute mimi taratibu.
Asante.
Sio niitafute.
Asante, asante.
I like that.
Yeah.
Nimeipenda hiyo.
Yeah.
2 days ago ulishare picha fulani hivi kwenye page yako ya Instagram ya mtoto actually, alafu ukaandika caption zawadi yetu kipenzi chetu, ukaweka emoji kama ya love hivi toka kwa Mungu. Na Januari 4 mwaka huu pia ukawa umeshare picha ya mtoto mwingine wa kiume. Huyo ambaye ulikuwa umeshare hapa 2 days ago ni wa kike.
Yeah.
Alafu ukawa umeshare pale ujumbe mwingine mrefu kidogo. Hawa ni watoto wako ambao uliwashare kwenye IG yako?
Huyo mtoto wa kike ni mtoto wa mdogo wangu wa pili kutoka mwisho.
Mhm.
Kwa nini nimemposti na kuandika zawadi kutoka kwa Mungu? Kwa sababu huyo dadangu, huyo mdogo wangu alipitia kwenye matatizo mengi sana. Wa kuitwa Zerish, alipitia kwenye matatizo mengi, ilikuwa kila akipata mimba mara anapata matatizo, tunaenda hospitali, ora inakuwa sio riziki.
Mm.
Mara pili tena sio riziki.
Mm.
Sasa huyo mtoto naye tukaja tukaambiwa tena sio riziki.
Mm.
Lakini mipango ya Mungu tukaona sio kweli. Tulienda hospitali moja private, kumbe ni ya kipumbavu tu. Tukasema haiwezekani. Wao basi tumtoe tu ili nini, tukikuta hivi tutakimbia Muhimbili. Tukasema hapana, wewe ndo tutatulia, bora tuende Muhimbili.
Eh bana.
Connection is better. Kwa hiyo tukakutana na wakongwe pale, watu wazima wakafanya mambo chap chap, huyo hapa. Kwa hiyo yule doctor sisi tukiamua tunaenda kumfungulia kesi kwa sababu alisema kashakufa.
Mm. Du.
Kwa hiyo ndio maana tukasema zawadi.
Eh bana. Ndio maana jina lake Zawadi.
Yani no, yeye anaitwa Patricia.
Oh, lakini hapo ulivyoandika Zawadi kwa maana ni zawadi sasa mmepata.
Kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani tumezawadiwa.
Okay.
Mm.
Sio kwamba jina
Kwa maana hata zile za mwanzo mlifuatilia, zile mbili za mwanzo?
za zilizoharibika.
Mm.
Tulizifuatilia vizuri au?
Yani kwa maana kwamba unasema mlikuwa mnaenda mnapata mtoto lakini inakuwa sio risk amefariki.
Yes, yeah.
Lakini baadaye kumbe unakuta huyu sasa hivi alikuwa mzima.
Lakini dokta alipima sijui ultrasound yake ya kitambo akasema tayari amekufa na anamuona kichwa kimeoza kabisa.
Akasema
No.
Kwa hiyo ndio maana hatukuamini.
Au kuna uswahili hapa Sister P.
Inawezekana kuna usahihi.
Mimi kamati za ufundi zikae vizuri.
Zipo hazipendi. Yaani kama te ufundi haitaki hata uitwe mama eti.
oh yeah?
Bwana
Yaani walivyokuwa wapumbavu wa Bongo. Wana mambo ya ajabu. Huyo wa kiume wa kuitwa Nathan nafikiri huyo.
Yeah.
Huyo wa kwangu huyo.
Huyo umemweka
Kitambo tunamuongeleaga Nathan wa P huyo.
Huyo mwenyewe huyu.
Huyo mwenyewe and some boy.
Hatari kabisa. 2018 ulirudi na ngoma yako na Tingisha, uko na Blue Babylon Baisa, lakini pia
Yeah. Wow.
untouchable.
ulifanya ngoma nyingine Minoti na Msami. And every now and then bado umekuwa ukijaribu kurudi kwenye game na bado unafanya biashara zingine na unajaribu kushirikisha wasanii hawa ambao wamekuwa wakifanya game kwa muda mrefu na hata ambao wanafanya poa right now.
Yeah. Ndio. Ba.
Toka ulivyorudi pia 2018, kama kuna muda pia ukapita ukawa kama kimya hivi. Kwa nini imekuwa on and off?
Ni kweli.
Kwa nini umekuwa unarudi then unasikilizia tena?
Unajua, ngoja mi kuna kitu nimeongea hapo, sema mtakuwa hamjaninukuu. Muziki sasa hivi umebadilika. Na kubadilika pia wameubadilisha hawa watoto. Nimekuambia sasa hivi mkono mtupu wa urambwi. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya jambo kama hivyo, sawa, anakuwa amejipanga kidogo.
Okay.
Kwa hiyo mtu unaweza ukajipanga kidogo ukatoa jambo, ukashtua watu kwamba jamani mimi nipo. Sawa, afu ukaendelea mitikasi yako. Maana mimi mbali ya muziki huwa nafanya biashara.
Oh.
Sasa kipindi kile natoka au mimi nilikuwa mdogo, kuna mambo muhimu ambayo sikuyafanya. Kwa hiyo nahitaji niyafanye sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kuwekeza nguvu sijui kwenye muziki au kwa watu wakati kuna ya kwangu sikuyafanya.
I like that.
Kwa hiyo ukiona hivyo unakuwa kuna ngwe tayari nimeivuka, naona ngoja niongee tena na watu wangu kidogo.
I like that.
Sawa eh? Kwa hiyo hivyo ukiona mtu anarudi moja kwa moja basi mambo yake yameshaisha, kwa sababu muziki sasa hivi unataka hela kama nilivyosema, sio wote.
Oh yeah.
Ukitoa hela utapata hela. Invest. Sasa mimi lazima nijiinvestie mwenyewe kwanza, kwa sababu kuna maisha baada ya muziki.
I like that.
Unaweza ukarudi tena akawa yale yale. Kipindi kile starehe nyingi, tunaangalia sana familia, mioyo nayo ikatuponza hii. Kwa sasa hivi tumebadilika, unajitengenezea kitu kishamaliza kikakaa sawa sasa. Ndio unaona twende pamoja sasa.
Yeah.
Yeah.
Nikicheza, nisipocheza tayari kuna vitu ambavyo nishavifanya huku
Ushafanya mambo yako vya muhimu.
Yeah.
vya muhimu nje ya sasa ya muziki kwa kutumia tu brand yangu, sio tena sijui umeitwa huku kwenye show sijui nini.
Okay.
Yeah, yeah.
Yeah.
Mioyo iliwaponza kivipi?
Sister P alishawahi kuwaza.
Mioyo iliwaponza kivipi? Kwa maana kwamba mtu mwingine anaweza akatafsiri kwamba pengine Sister P alishawahi akaingia labda kwenye ndoa na nini, akaona vitu havieleweki. Moyo ulikuponza kivipi?
Moyo tena na ndoa ndugu yangu, wapi na wapi ase. Moyo si ukishakuwa mzuri sana. Moyo ukishakuwa mzuri nao ni tatizo.
Oh, okay.
Yaani wewe ukija kwangu bwana hivi sawa.
Fresh.
Wewe hivi sawa. Hivi sawa.
Aulizi mara mbili.
Siulizi. Sasa mwisho wa siku unaumia.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, mtu unapokaa kimya kama hivi kunakuwa kuna vitu vilikutokea umejifunza navyo. Sasa ukishaona nimemaliza ngoja nirudi sasa. Kwa hiyo unarudi kwa namna yote, yani kwamba ule moyo utakuwa 50-50.
Okay.
Nikisema hapana ni hapana, sio tena kila kitu yes. Na nimeshaweka mambo yangu sawa, narudi.
Kwa hiyo maana kipindi hichi ambacho nasema ulikuwa unafanya vitu ambavyo before kuvifanya ni vitu gani labda?
Mnyamwezi wewe unajuaga kudadisi sana wewe. Sasa vitu vingine si vitu vingine si
Vitu vimesimama sasa hivi.
Naona simu mbili mbili hapa.
vinakuwaga siri. Mimi napenda kwanza mpaka kitu kiwe tayari kimeonekana ndo nikiongelee. Mimi huwa sipendi kuongelea vitu ambavyo havijaonekana bado.
Kiki.
Kiki sitaki. Kwa sababu sijavimalizia. Sasa utaviongelea afu watu wana sasa unakuta da mtu kumbe huyu anafanya hichi, tulia.
Okay. Wanaminya kamati ya ufundi.
Sasa siwezi tena kama sisi watu muhimu wenye vitu ambavyo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mtu anatuangalia sisi, unafikiri inakuwaje? Sasa mimi mtu mmoja naangaliwa na watu zaidi ya 100, nitatokea wapi mzee baba?
Yeah.
Du.
Do.
Hatari hiyo. Sister P alishawahi kuwaza kuacha muziki kwa sababu hapa leo tumepiga na IT story akisema kwamba anaachia project yake, isipofanya vizuri anaamua kubwaga swala zima la muziki.
Hatari.
Ilishawahi kupelekea game hivi kupeleka ukaona bwana kama vipi mimi achana niachane na mchongo mzima wa muziki nifanye mambo yangu?
Mimi haijawahi kunipelekea wala kunitokea nikafikiria vitu kama hivyo, na siwezi kufikiria, ila tu ninachosemaga kila siku, Mwenyezi Mungu akijalia mipango yangu ikikaa sawa, nitafanya back to back non stop ngoma za hatari, alafu ndo nakuja nawaambia. Yaani kuna heshima fulani nataka nikirudisha, alafu ndo niwaambie bye bye, sasa nawaachia endelee.
Okay.
Nimetaka niwaonyeshe kwamba mimi ni nani. I'm a sniper.
Oh yeah. Sniper.
Yeah.
P Matata.
P Matata.
Yeah, kizazi sana guys.
Kizazi sana.
The Switch.